Gilly Bonny Online TV.
Kutoka kwenye mitandao ya kijamii tulibahatika kushuhudia kitu ambacho kinaendelea ama mgogoro ambao unaendelea wa kurushiana maneno kati ya mchambuzi Jemedari Saidi kutokea pale EFM kwenye kipindi cha Sport HQ na aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ambaye bado anaendelea kutumikia adhabu ya kufungiwa kwa miaka miwili. Sasa juzi jana pamoja na leo bado purukushani za maneno kurushiana kwenye mitandao ya kijamii inaendelea, huku Jemedari akiwa anaandika hivi, huku Haji Manara akiwa anaandika hivi, huku kila mmoja akiwa anasema la kwake. Huku Jemedari alienda mbali zaidi akasema kwamba Haji Sunday Manara anadhalilisha watu kwa kusema kwamba wanaomba kwa baadhi ya viongozi wa Yanga. Akasema kwamba Haji Sunday anasababisha watu yani kila aina ya tafaruku, ushanielewa. Lakini pia Jemedari akasema kwamba Haji Sunday yeye aliwahi kusema siku moja kwamba Young Africans watu wenye akili ni watu wawili tu, wengine wote hawana akili, ushanielewa. Maana yake ni baba yake na rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini sasa yeye sasa hivi yupo huko sehemu ambayo alisema watu hawana akili. Lakini pia Jemedari ameingilia ugomvi huu baada ya Haji Sunday Manara kuanza kumwataki Juma Ayo kwenye mitandao ya kijamii baada ya Juma Ayo kusema kwamba Khalid Aucho ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza rafu nyingi sana kuliko mchezaji yote kwenye ligi kuu, kitu ambacho Haji Sunday Manara hakuona kimekaa sawa. Ndipo alipoanza kushusha maneno kusema kwamba Juma Ayo anaikandia Young Africans kwa sababu akinyimwa hela na rais wa Yanga Engineer Hersi ndio inakuwa tatizo, na ameshamtishia kwamba huenda akatoa screenshot zake za kuomba hela kwa rais wa Yanga. Sasa wacha nikusomee andiko la Jemedari Saidi ambalo linasema kwamba shida ya karma ni lazima irudi tu. Niliwahi kusema hapo nyuma kwamba kuna watu wawili ndo wana maarifa huko kwenye taasisi, leo inatenda kujidhihirisha. Niliwahi kusema nao maarifa kukosa leo akiwa huko, kwamba watu wanatoa maoni tofauti wamenyimwa pesa, na wale wanaowatagi na kusema wafundishwe watu ni kwamba wao ndo wanapokea mizigo, sio? Kuna kama huna maarifa unaweza ukajikuta unaongea mambo yanayoelezea taasisi huku ukijua unailinda. Otherwise hiyo sio hoja. Sasa sio hoja sana kwamba nilishabainika kwamba huko hakuna maarifa. Sasa turudi kwenye hoja yetu. Hapa ndipo ambapo kwenye hoja ya Jemedari Saidi kwamba anasema hivi kwenye hoja yao. Turudi kwenye hoja yetu. Sasa turudi kwenye hoja yetu. Vijana wanaoitwa omba omba, kisa mmoja aliomba msaada kwa kiongozi na kiongozi akaamua kwa ustawi wake kuonyesha kwa mbwatu. Tukumbushe Kalihonji ndio amezungumza vitu vingi sana, umeelewa. Lakini pia Haji Sunday Manara naye akaja akajibu kwamba Juni 2021 machampion wa nchi waliowasajili mabeki wa pembeni kutokea timu moja nchini na dalali wao alikuwa Chambuzi Nzala. Kila kitu kisha kamilika, but luck dili likabuma baada ya uongozi wa klabu yao kufanya jitihada za kumrudisha tena kundini. Shida ikaja hivi, Nzala wa taifa akawa bado anataka mgao wa ule usajili. Viongozi wa machampioni wakamgomea na kumwambia dili halijakamilika, why upewe pesa? Hatukupi senti nyekundu. Hii ndio sali ya vita ya Chambuzi zezee lenye mbwatuko na njaa na njaa nao na nchi, akiachana ile ya kunyimwa ukatibu wa Yanga na Msola. Hizo makala zote anazoziponda Daily Yanga ni sababu hizo hizo za kunyimwa pesa na cheo. Yeye na wenzie chuki yao kwa Yanga ni kutopewa pesa, anything more, yani kunyimwa. Yani mkinyimwa mgao tu mnakuja Instagram kisha kuandika ukweli unaofuata huruma. Huruma pia wakati kuto kusema kwa kusema wenzao. Huruma ipi wakati Mungu apende ombaomba wa kujitakia? Huruma ipi wakati chuki zenu kwa Yanga zinatokana na kunyimwa pesa? Yani mnataka pesa za watu kinguvu kwa upumbavu wenu. Imagine huyu kuku alitaka anunuliwe Starlet kama mgao wake wa usajili kwa wale mafurubeki, mpira wacheze wao, kisha gari upewe njiwa mmoja toka na haya ni maneno ya Haji Sunday Manara kwenye waraka wake akimwambia Jemedari Saidi kwa kile ambacho kinaendelea.
Kusema hivyo sasa, Jemedari Saidi akasema kwamba wale waliolelewa na mama sana maisha ya baba hawajui ni majirani na baba yao ndio wanawajua maisha yao. Hapa da kwetu sisi Temeke tuna siri nyingi sana na za wazazi wetu, tukianza kuzisema hapa nchi itaharibika. Muhimu ni kwamba hata familia zenu zinaomba sana, zinaomba wale mnawadharau leo kwamba maisha hayakuanza 2015 wala wakati wa utawala wa GSM yalikuwepo siku zote. Sisi tuna shida ya kuomba pesa wala kuomba kwa kwama nahitaji ridhaa ya muombaji kutoa. So Jemedari akasema kwamba maisha hayakuanza 2015 ambapo ndo nyakati ambayo mitandao ya kijamii imechachamaa, lakini kumbe maisha pia hayakuanza wakati ya GSM yupo, maisha yalianza before ya hivyo. Lakini pia amesema ni heri kuomba kuliko kuwa tapeli ama kudhurumu, kwa sababu inakupelekea kwenda nyuma ya nondo, kwa maana kushtakiwa. Jemedari amesema hivi kutokana na watu wengi sasa wanahusisha kwa kile kilichokuwa kinaendelea kwa Haji Manara baada ya kukamatwa kuhusiana na dhulma aliyofanya kwenye utapeli aliofanya kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo na moja katika andiko lake hili mwisho ametaja CCM na amesema kwamba kuna vitu vingi sana wanatamani watataka kuvisema, lakini anaona bora akae kimya, watu watahisi kama hana adabu, lakini wana vitu vingi sana vya kutaka kusema. Kwa hiyo Jemedari amesema hivyo kwamba ni heri kuomba kuliko kudhurumu ama kutapeli, mwisho wake utaishia kwenye nondo, kwa sababu kuomba ni kunahitaji ridhaa ya mtoaji. Unaweza kumwomba mtu na asikupe, lakini unaweza kumwomba mtu na akakupa na maisha mengine akaendelea. Lakini ukiwa tapeli ama ukiwa dhuluma, inapelekea kwamba hata watu ambao wanakuzunguka watakuchukulia sheria stahiki, kwa sababu utatakiwa kwenda jela, uende mahakamani, uende polisi na sehemu nyingi kadha wa kadha. Kwa hiyo ni heri kuomba kuliko kuwa tapeli. Na amesema kwamba ana vitu vingi sana vya kuvizungumza ikiwemo masuala ya CCM. Haji Sunday Manara aliwahi kuwa na kesi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.